Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndo ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with show kali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with Nshai declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndo ilivyo.
Okay, mambo vipi mshikaji wangu wa Link With, kama kawa kama dawa, mimi nikwambie kwamba karibu sana katika mchongo mzima wa Powerful Stories za Town, na kubwa katika yote mzee wangu Aliz na Ali niko hapa, lakini kwamba mimi nikwambie tu ndani ya Kizumba House bwana, leo tuna mgeni ambaye tunasema kwamba ni hot ile mbaya, lakini kwamba ni mgeni ambaye mwenye wadhifa wake of course, lakini kwamba kubwa katika yote mzee wangu Powerful Story, mastori fulani vya town ndio kitu ambacho kinafuata. Mgeni tuko naye kubwa katika yote wanangu, atajitambulisha mwenyewe kiroho safi, tutamuona wadhifa wake, yale manyama manyama ambayo yuko nayo, yani kujipakulia minyama nini, atajimaliza mwenyewe, si ndio wanangu? Mgeni wetu tuko naye, karibu sana bro. Ni aje mzee wangu?
Asante sana. Kama kawa.
Naona mzuka.
Ya mwingi sana.
Karibu sana Arusha.
Asante sana.
Karibu tena mzee wangu.
Nipo.
Bwana, kwa yule mshikaji ambaye huenda anajifanya yani kama amekusahau labda ile ule wadhifa ambao uko nao ya hujui, tujipakulie minyama mzee wangu, tena kujitambulisha.
Ya kwa majina ya pasi ya kusafiria naitwa Victor Hapmark Victor.
Yeah.
Lakini jina la sanaa najulikana kama Nanga OG ama Babu Kaju. Mchekeshaji bora wa kiume wa mwaka 2024 kwenda 25, msanii pekee aliyepewa tuzo na Mama Samia.
Ndio.
Bwana, lakini pia usisahau kama Nanga ndo mwanzilishi wa comedy ya sekunde 30 mpaka dakika 1, si unanielewa?
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo watoto wote unaona wanafanya vizuri, mimi ni kama baba yao.
Faza mwenyewe dingi.
Ya kabisa.
Si ndio bwana?
Ya.
Bwana, mimi nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini bwana mzee wangu Nanga bwana, tukianza katika hii jina ambalo uko nalo Nanga.
Ya.
Nanga kwa tafsiri yetu ya Kiswahili ni ile ile ambayo inazuia meli ile imefika bandarini nini.
Yeah.
Nanga kwa wewe ina maana ipi?
Nanga ina tafsiri tofauti. Nanga, kuna nanga hiyo ya kuzuia meli, lakini pia kuna nanga jeshini, jitu lisiyekuwa na uelewa. Bwana, lakini nanga kwangu ya tofauti kwa sababu mimi nilikopi kwa mtu. Yani jinsi nilivyokuwa na act, kuna watu wakaona kwamba mbona unafanana na mtu fulani. Kwa hiyo mi nanga nilichukua ya mzee mmoja yuko Kigogo, yeye alikuwa na kauli yake moja anapenda kutumia kwamba mwanaume mmoja. Yeye alikuwa na nyumba ina vyumba kama 12 hivi. Kwa hiyo analotaka yeye ndo linakuwa kwa muda huo, haijalishi mko na issue gani, kwa sababu nyumba ya kwake na yeye maamuzi ni yake.
Hilo hilo kabisa.
Akisema wote njoeni nje tuzungumze, itabidi mtoke. Asiyetoka kwa muda huo ni ina maana chumba sio chake na lazima uame. Arudi kauli. Huyo mzee ananongwa kweli kweli, anaitwa Nanga.
Huyo mzee Nanga huyo.
Ya, kwa hiyo sasa na mimi nilikuwa na kipindi niko Morogoro, nilikuwa na acting fulani zile za mashati na misuli, baba mwenye nyumba fulani hivi mnoko. Sasa kuna mtangazaji mmoja wa Bongo FM anaitwa Ndalu Moko, ndo akapita na hilo. Oya, kuna story fulani hivi, mbona unatembea kama mzee fulani? Nikamwambia mimi namjua huyo, pita humo. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa najiita Victaza.
Yeah.
Victaza kwenye bio pale nikawa naandika Bigi. Kwa kuna watu wakawa hawapendi hiyo Bigi, hawapendi Victaza, kwa hiyo tukasaundi tukaiweka Nanga.
Nanga ikawa imekaa pala pake nini kiroho safi.
Ya, kabisa.
Bwana mzee wangu Nanga bwana, mimi nimepita pita kwenye page zako, na wewe ambapo tukipita kwenye page bwana, kuna zile picha ambazo zinakuwa zinapiniwa pale juu, zinakuwa kama tatu hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wewe ni miongoni mwa washikaji ambao mmefanya kitu kwamba mmepini zile ni picha vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitamani kutambua katika moja moja, huenda kwamba ni picha ambazo zina maana, that's why kwamba umezipin pale.
Yeah.
Umeona bwana, nikiangalia picha ya kwanza hapa hivi umempini Mheshimiwa Babu Tale.
Ndio.
Umeona bwana, na umeandika kwamba kwa neema ya Mungu, alafu ukammention pale.
Yeah.
Yeah, hii kwako ina tafsiri ipi au ina maana gani?
Babu Tale ni kiongozi.
Yeah.
Ya, kiongozi mimi nilikuwa namuona, sikuwahi kuwa karibu naye, lakini Kupitia sanaa ya ninachokifanya nikapata kuwa karibu naye.
Yeah.
Na akawa ni kumbe ni Mluguru mwenzangu, wote tunatokea milimani huko.
Yeah. Yes.
Lakini kwenye maisha yangu amekuwa ni mtu ambaye yani ananipambania kama ni mtu ambaye anajua nimetokea wapi au anajua ukuaji wangu ukoje.
Yeah.
Yani vitu vingi ambavyo napata kwa urahisi au napata kwa ukubwa, nyuma yake yuko Babu Tale.
Yeye mwenyewe.
Yani unaweza kukutana na simu tu, we Mluguru, hem nyanyuka akakutane na mtu fulani sehemu fulani. Ukienda kule unakutana mishe fulani, unafanya unachukua kibunda ambacho hata ukitaka kumrudishia fadhila utasikia mbwa wewe una hela kunizidi mimi, kaa nayo hela yako, unajua.
Si ndio?
Yani amekuwa ni mtu ana baraka kwangu. Yeye Madii, unajua ni watu ambao wananipigania bila kujua.
Nice. Big time.
Sijui unanielewa, yani nyuma yake kuna kitu gani, lakini ni watu ambao wananipambania kweli kweli kwa hali na mali.
Yeah. Nice.
Na ndio maana muda mwingi namtanguliza kama Godfather.
Iko sawa hiyo.
Yeah.
Na nyingine sasa ambayo umeipini hapa hivi, kuna hii ambayo naona hapa uko na timu yako pendwa mwenyewe. Umeona bwana? Bwana uko na makocha wako nini na timu pale Young Africa. Hii pia tuambie mzee wangu, hii kwako ikoje hii? Au ndo timu?
Ya hiyo ukiachana na timu, nilisafiri na timu kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Ya, mimi sio mpenzi wa kusafiri safi sana na timu. Lakini siku hiyo nilipigiwa simu na rais, uko wapi?
Yeah.
Kaambia niko Buza, mtaani kwangu.
Yeah.
Kama tunataka twende Dodoma. Ona okay. Sawa, twende.
Yeah.
Ya, tukaenda Dodoma. Sasa yani alifanya prosesi zote mimi nifike Dodoma. Lakini hakuwa ameamini kama mimi niko Dodoma. Kwa sababu hoteli aliyofikia yeye sio nilofikia mimi, na hata alipotaka tuonane usiku mimi nikawa na mitikasi mingine. Ya, kwa hiyo uwanjani pale akamtuma Ali sijui nitafuteni Nanga. Ya, ndo nikashuka kwenye pichi pale tukasalimiana salimiana, ndo likapatikana picha kubwa kama hilo.
Tunaliona hapa chama lenyewe limekaa pale kwenye kifua nini, kiroho safi.
Ya.
Lakini pia tukiangalia pini ya mwisho hapa hivi, namuona huko na mwenzako hapa hivi, wote ambao mpo kwenye career moja, namzungumzia Joti hapa.
Kabisa. Wewe sio mwenzangu.
Huyu sio mwenzako? Huyu ni nani sasa?
Huyo mwenye komedi yake, huyo sio mwenzangu.
Huyu jamaa.
Huyo mzee kabisa huyo. Yani huyo kama mimi nitasema baba wa kizazi hiki, basi yeye ni babu tuseme.
Bwana
Yani yeye ndo tunasema mwenye komedi yake, ni mtu ambaye toka tunamjua mpaka leo hajawahi kuboa.
yeye mwenyewe.
Ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote ambacho watoto kwenye tasnia hii hawawezi kufanya. Huyo ndo msanii pekee ambaye anaweza kucheza husika tano tofauti na asikuboe na wala asirudie. Yani anaweza kucheza kama mtoto na akaua kama mtoto, anaweza kucheza kama babu na bado akatisha kama babu, anaweza kucheza kama Nishai na bado kama msela fulani jau, na anaweza akacheza kama Kiboga na bado akakuumiza vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye huwezi kumfananisha na mtu yoyote, ana ubora wa nafasi yake.
Si ndio?
Yeah, kabisa.
Hii imekaa sawa kwa kwamba huyu mwenetu bwana Joti bwana, yani tusimfananishe kabisa na watu wengine.
Yani kuna muda hata kwenye tuzo hizi ni kukoseana tu adabu, lakini hastahili kushindana na mtu yoyote kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Bwana, mashavu kutosha kwako wewe mshikaji wetu Joti, lakini pia mzee wangu Nanga bwana, kitu ambacho kimetuweka leo bwana, tunazungumzia hii generation ambayo ipo. Umeona bwana, tunazungumzia Gen Z. Nanga ni mtu ambaye tunasema kwamba Gen Z kipindi ambapo inakuja, tunasema kwamba anaiona kabisa hivi inavyokuja, lakini pia ni mtu ambaye naamini kwamba unashirikiana nao sana katika hizi kazi zako.
Ndio. Yeah. Yeah.
Umeona bwana, kwa hiyo meaningful kwamba utakuwa unawajua nje ndani katika masuala mazima ya karibu na vitu kama hivyo.
Kidogo kabisa.
Hivi tukianza katika moja kwa moja kwamba Gen Z, hiki kizazi kimekuwa maarufu sana hiki. Umeona bwana, kwa mtazamo wako ni kizazi cha namna gani? Yani hawa Gen Z, yani unavyoona na unavyokaa nao, unaona timu ni kizazi cha, ni generation ipi?
Kwa uelewa wangu kidogo naona kama ni kizazi cha wajuaji.
Kizazi cha wajuaji.
Hawa mabwana wanajua kila kitu.
Ndio.
Yaani hawa mabwana hawana miiko. Yaani ile swala la miiko hawataki kujua.
Hawatumii kabisa.
Yaani ule mchezo unaambiwa usimruke mwenzio utakuwa mfupi, anamruka ili uone sasa ufupi unatokea wapi.
Si ndio?
Yaani ni watu ambao wao wanajua kila kitu na hawakubali kushindwa. Yaani sio watu wa kunyosha mikono kiwepesi.
Okay.
Yeah.
Na wewe ambao tunaona kwamba ni washikaji ambao wamekuwa sana maarufu tofauti na vizazi vingine ambavyo tulikuwa tunaviona kwamba tumevitegemea.
Yeah. Yeah.
Umaarufu wao unatokana na nini yani hawa washikaji? Ni ubishi wao ni nini?
Ukuaji wa mitandao. Yaani wao wamekutana na urahisi. Wamekutana na urahisi wa mitandao, kwa sababu ukiangalia mfano mimi kipindi ambacho nafanya vizuri zaidi ya hivi sikuwa na akaunti ya Instagram.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Yaani kipindi ambacho kila mtu anamzungumzia Victaza, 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 electronic kitambo, sijui albadili, sijui nini. Sikuwa na akaunti ya Instagram. Mimi nimekuja kufungua akaunti baadaye. Sikuwa na akaunti ya YouTube. Akaunti ya YouTube nimekuja kufungua 2023 kama sio na 22. Sijui unanielewa.
Oh, yeah.
Lakini hao mabwana ni watu ambao wao wanajua kila kitu. Yaani mpaka sasa hivi wana uwezo wa kuchati na chat GP, sijui GPT vizuri, tafikia mtu anaongea na mzee wake. Sijui unanielewa.
Wanapiga mastori fresh tu wenyewe.
Yani wao wanajua kila kitu, wamekutana na urahisi wa mitandao na kila wanachokitamani kukijua ni rahisi kukitafuta kwenye mitandao na wakajifunza zaidi. Na ndio maana wanauelewa hata kama wasipoenda shule.
Okay.
Yaani wanajua kwamba nikitaka kitu fulani niende wapi, nitakipata kwa urahisi. Na ndio maana hata mitikasi yao hawana shida wao na kuajiliwa.
Yeah.
Hawana huo muda na kuajiliwa.
No time kabisa, no time kabisa, yeah.
Yaani wanajua nifanye mbanga gani, mimi nitatengeneza hela tu.
Yeah.
Yeah.
Hivi tukizungumzia katika malezi sasa, hawa washikaji bwana, kuna sifa nyingi ambazo zinatokana nani kwao wao.
Yeah.
Umeona bwana? Hivi nafikiri kwamba kizazi hiki cha sasa hivi katika issue ya malezi kuna tofauti ya malezi ya wanaolelewa wao hawa jinsia ambao tunawaona na yale malezi ambayo yalikuwa yanalelewa na wazazi wao. Umeona bwana? Ushaiona hii katika hii tofauti katika issue ya malezi?
Wazazi wa Gen Z ndio walioharibu Gen Z wenyewe. Yaani kuna malezi ambao wao wamelelewa hawataki watoto wao wakue huko. Na ndio maana tumepata vijana hawa ambao tunao sasa hivi sasa.
Hawa vijana ambao tunaona wanaotusumbua.
Hao wametokana na wazazi wao wenyewe. Yaani kuna jinsi ambavyo mzazi amekuwa hatamani hata mara moja mtoto wake kuwa. Sasa hapo ndio tumewatengeneza watu ambao wanaamua waishije. Yaani kijana yeye anakuwa na misingi yake, na hiyo misingi mzazi hutakiwi kuiingilia.
Yeah.
Pamoja anaishi kwako. Kitu ambacho sisi wengine hatukuwahi kuwa na bahati hiyo.
Yeah. Na chai ya kwako.
Chai ya kwako na anachagua. Yani ale nini kwa wakati gani, na wewe unatakiwa uzungumze, yani mipaka yako mzazi kuzungumza wapi. Yani imefikia stage kwamba anajua haki zake na anajua kuna sehemu gani mimi nikiongea hutakiwi kuzungumza hata kama ni mzazi.
Yeah.
Unajua kitambo hicho utasoma la kwanza mpaka la saba kabla hujaenda pre-form 1 utakutana na gereji fulani hapa kati.
Nice. Lazima ukutane nayo ile.
Nani sasa hivi utampeleka gereji?
Nehi. Haipogo hiyo.
Haiwezekani. Kwanza sasa hivi mtu kama inafikia stage tu kusoma, mtu anaamua kwamba tayari nimeshapata uelewa kitu fulani, mimi nataka nisomee kitu fulani, hapo mwambii kitu. Na mtu anaenda anakoma huko na mzazi anakubali. Kwa hiyo wazazi wenyewe ndio waliowatengeneza watoto wao kuwa hivi walivyo.
Yeah. Unadhani kwamba ni kitu kizuri au ni sahihi kwamba wewe ambavyo yani kwamba hizi issue kwamba Gen Z anampangia mzazi, bwana mimi mipaka yako naijua, mimi misingi yangu naijua, nini vitu kama hivi, ni kitu ambacho ni kizuri au ni sahihi kwa upande wako au uko kwako kikoje?
Yaani ni lazima mipaka ya mtoto ijulikane. Yaani mimi ni muumini wa malezi ya zamani. Yaani ni lazima kuna namna mtu ukifanya wewe mwenyewe unajua kabisa hili ni kosa.
Yeah.
Lakini watoto sasa hivi wanafanya kwa sababu anaamini ni haki yake.
Yeah.
Unajua sometimes kuna makuzi unalelewa, kuna jambo unalifanya, bi mkubwa kama anakuangalia jicho bila kuongea chochote, unajua kabisa hapa nayakanyaga.
Yani mapema.
Muda wowote hapa anafinywa kwenye mapaja ama anachezea mwiko, sijui unaelewa.
Fagio.
Lakini sasa hivi mtoto anafanya, hata umwangalie ndo kwanza anaweza akakuuliza, mbona unaniangalia hivi? Sijui unanielewa?
Siji.
Kwa hiyo yani tuseme ni utandawazi. Wazazi wameamua kuwaachia watoto uhuru ambao umepitiliza, na watoto wameamua kuwa hivyo manyani sasa.
Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa hivi imefikia yani watoto kufanya vitu ambavyo hata jamii yenyewe inafanyaje, inashangaa.
Yeah.
Lakini wazazi wao wapo, sio kusema labda ni watu ambao hawajalelewa na wazazi, hapana, wamelelewa, ila ufree ulipitiliza.
Mambo yamekuwa ni mengi.
Au sasa wanawaachia watoto free bila kuwaeleza madhara. Yaani kwamba ufree una mwisho.
Yeah.
Unajua sometimes ilikuwa mfano baba anakutuma kachukue maji.
Yes.
Wewe unavonyanyuka kwenye kiti, unavonyoosha miguu yako kwenda kuchukua yale maji. Yaani kama ukinyanyuka kama hutaki kujua ushachezea makofi 4 5.
Au la mgongo lile la kushtukia.
Unanyanyukaje kama goigoi? Yaani mzee anakuwahi pale pale. Yaani wewe mtoto wa kiume unatakiwa uchangamke, unanyanyukaje hivi?
Lakini sasa hivi unakuta mtoto tu mdogo yuko soft na baba yake mama yake anasema yes, ndio kidume wangu huyo.
Yeah.
Mtoto mdogo kabisa, mtoto wa kiume unamuona kabisa michezo anayoicheza sio, unasema huyu anapenda nini?
Si ndio? Ndio vitu vyake anapenda.
Unamwacha. Mwisho wa siku ndo tunapata kina Uncle T.
Hiyo ndo mbaya hiyo. Lakini pia tukizungumzia katika Nanga, umeniambia kwamba wewe ni muumini wa malezi ya huko ambao umepita tukiachana na Gen Z. Hivi tunaamini kwamba mzazi au mtu mzima anakosea? Tunaamini hicho kitu?
Ya, anakosea, lakini kuna namna ambayo yeye anajisahihisha. Yaani wewe una uwezo wa kumwambia amekosea. Wewe umeanza kuiona dunia lini ukaamini amekosea? Yeye anateleza tu kwa namna yake, lakini na pia anaona kabisa hapa kwa ule dogo nilipoyanga, lakini nasafisha kwenye mfumo huu.
Yeah.
Na hata vile anavyokosea yeye ni namna ya kukufunza wewe. Kwa hiyo mwenyewe kuna jinsi ambavyo kwenye ukuaji wako kuna mapito unayaona, unaona kabisa ili jambo hili lilikuwa hivi, lakini natakiwa liwe hivi.
Yeah.
Unaenda nalo sawa. Ndio maana sisi ni watu ambao kama utafuatilia vizuri, inawezekana ni watoto wa mwisho kuimba nani kama mama.
Yeah.
Gen Z hauwezi ukakuta hicho kitu. Kuna maisha yao kabisa wamejitengenezea hiyo nani kama mama huwezi ukaikuta.
Yeah. Haipo kabisa.
Sisi ni wale wa mwisho, lakini kwa nini tumekuwa wa mwisho? Ni kwa sababu ya ukiangalia mitikasi inavyoenda, unaona kweli nani kama mama, lakini mbona umchizi amepambana sana kuhakikisha mpaka mama anakuwa nani kama mama. Kwa hata kama ni wazee walitukataa, hata kama tumepitia maisha fulani ya kulelewa na kina bi mkubwa, lakini kuna namna unaona huyu mzee alipambana mpaka mimi kuwa hapa nilipo. Inawezekana kuna sometime bi mkubwa alichezesha vibaya mpaka mzee kuninunia hivi. Kwa hiyo umekuta, ndio maana kuna wale watoto ambao hata kama niliona bi mkubwa, lakini nafikia stage anaenda kupambana kujua mzee wake anaishi vipi.
Yeah. Yeah.
Hao ni watoto wa mwisho kabisa, huwezi ukakutana na kipindi hiki. Kipindi hiki umuache usimuache, kuna jinsi anavyokuwa na maisha yake anajua yanasonga vipi.
Ndio.
Kwanza watoto sasa hivi rahisi kukataa wazazi wao.
Mapema.
Na huo muda
Yaani ukimzingua anafanya kwake nini
dakika sifuri. Yani wewe sasa hivi mwambie tu mtu toka kwangu, ujue asubuhi mkuti.
kweli.
Yani ukifanya kama unatisha tu, hapa kwangu sitaki kukuona, utamuona na anakublock.
Ondoka nyumbani kwangu. Hivi.
Na kama mnakutana njiani anakupita kama hakujui.
Si ndio? Wewe umenifukuza kwako?
Na anakwambia kabisa si umenifukuza kwako.
Yeah.
Ishi sasa kwenye nyumba yako afu uone kama nitateseka.
Si ndio? Sasa haya yote ambayo tunaona haya ma confidence ambayo wako nayo nini vitu kama hivi ni kitu kizuri kweli?
Sio kizuri, lakini ndo tumewaaminisha hivyo. Yaani unajua ile kuwapa watoto uhuru uliopitiliza, yani hiyo ndo changamoto kubwa. Yani watoto hawatakiwi kubanwa, watoto wanatakiwa, yani unajua kuna muda wanasema utandawazi unaleta maendeleo, lakini utandawazi unaua vizazi vingine.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna maisha ambayo watu wamepitia ni funzo kwa watu wengine.
Yeah.
Lakini sasa hiyo inakuwa kama inafungwa hiyo password, inaonekana kama mateso kwa kizazi hiki.
Kabisa.
Ndio maana limekuwa na taifa ambalo wanaweza wakapiga kelele kwenye mitandao, lakini sio wafanyaji wala sio watendaji.
Yeah.
Wanaweza wakawa 10 hapa wakatishwa na mtu huyu na wasifanye chochote.
Moja.
Lakini kuna kizazi ambacho nyie kuweni 20 yeye peke yake na hawaogopi. Sijui unanielewa?
Fresh tu. Nakupata hapo hiyo.
Sasa ndo tumetengeneza kizazi hiki. Na hapo ni Mungu atunusuru, kwa sababu namna ya kusema labda tutakinusuru sidhani. Kwa sababu yani Mungu mwenyewe tu amue kushusha neema zake, kwa sababu kiuhalisia kadri siku zinavyozidi kwenda mtandao ndo unazidi kuwa mkubwa.
Mungu tu mwenyewe. Si ndio? Kwa mtazamo wako katika hii engo ya Gen Z, kitu gani ambacho unatamani basi Gen Z wote wabadilike, au kwamba tabia ambayo inakukera sana kwa washikaji?
Haiwezekani, haiwezekani. Kusema wote watabadilika, haiwezekani.
Haiwezekani wote kubadilika. Basi huenda basi neno lako likawa dawa kwa wachache kadhaa.
Haiwezekani, hawana huo muda.
Hata neno la Nanga pia atakuwa waheshimu.
Niko nakwambiaje, kama wameshindwa kuheshimu maneno ya wazazi wao. Hivi unajua kizazi hiki ndo tunabishana kabisa na dini kwamba zimeletwa. Sijui unanielewa.
Kweli.
Yaani kizazi hiki tu wana uwezo wa kukaa wakakwambia Yesu ile ni picha, hakuwahi kuwepo, hizo ni stori za watu, na watu wakakupa fakti zao kwamba Yesu hajawahi kuwepo, na wanakupa mpaka maandiko.
Ndio.
Ndo kizazi hiki. Wewe utaongea nini ambacho wewe unasema eti wakuelewe?
Wanabisha neno gani ambalo tunaweza tukawaambia wenyewe?
Wakati maneno tu ya imani hawaamini, na wanaamini kwamba imani Ili tutawaliwe.
Si ndio?
Sasa utaongea nao kitu gani ambacho tutasema kwamba nawakataza kwenye jina hili, kwenye neno hili wakuelewe? Hakuna. Washachukulia kila kitu ni upigaji, kila kitu hizi.
Kwamba kila kitu kinaendaenda kama kilivyo ilivyo tu yeye.
Ni Mungu tu ashushe nini gharika yake, kila kitu kikae sawa kabisa.
Si ndio? Bwana kweli mzee wangu, kwa engo ambayo unaniambia mwanangu, mimi inabidi kwamba nikubaliane tu na wewe katika hizi issue ambazo tunazungumza. Lakini sasa ndo time ambayo sisi bwana, ni time ambayo tunaingia katika hii love status yetu. Bwana hivi sisi tunaviita ni love status, ni segment yetu hii ambayo humu ndani bwana kunakuwa na question ambazo zipo.
Ndio.
Hiki kibox hiki hapa, hiki ni kibox cha kama Nanga ameoa, ana mpenzi, basi hiki ndio kibox.
Iki.
Hiki. Tusiende kwingine. Basi mimi nafikiri kwamba tukae humo humo, si ndio? Mimi nikusogezea hapa, uchukue swali lako utusomee.
Iki. Sawa.
Haya.
Kumbe ni moja tu. Kajua yako mengi. Kipi bora? Kumpenda mtu anayekupenda au kumpenda mtu unayempenda?
Yeah.
Mpende mtu unayempenda wewe.
Mpende mtu. Wewe swala la kupendwa, mpende mtu unayempenda wewe.
Unayempenda wewe. Kabisa.
Sio kumsubiri akupende nendo mpende. Gen Z wanasema haya mambo ndo mambo ya kutesana tesana sasa.
Yani mi sijajua unajua kwenye mambo ya mahusiano hamnaga hata definition ambayo inakuwa ya pamoja.
Kabisa, yeah.
Kila mtu anakutana na mapicha picha yake yeye. Kwa hiyo nitakavyozungumzia mimi, atakavyozungumzia mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Mimi nina jinsi majini yangu nakutana nayo.
Ndio.
Alafu kuna mtu mwingine naye kuna watu wake anakutana nao, lakini kwa mimi nilikoruka mpaka nilipofikia naona ni bora nimpende mtu mimi.
Alafu ndo mambo mengine.
Kuhusu yeye kunipenda, nipende, afanye yeye na Mungu wake. Mimi nikimpenda yeye inatosha.
Inatosha.
Nitatumia upendo wangu kumshawishi na maisha mengine yaendelee, lakini kujali yeye ananipenda au kufanya nini, huko ni kutafuta matatizo mengine.
Lakini pia tukija katika hii engo ambayo tunazungumzia Gen Z bwana. Gen Z bwana ni kizazi ambacho kinasemekana kwamba ni washikaji ambao hawapendi pendi kazi nini, au kwamba ni luxury tu ndo maisha.
Hawapendi kazi, wanapenda starehe na ni watu ambao yani wanavurugwa hisia hawa watu. Na ndio watu wamerahisisha kila kitu. Unajua siku hizi ukisema usimame na ukamtongoza mtu, kwanza yule unayemtongoza anaweza akarudi hatua mbili ya kuangalia huyu yuko sawa ama amepungukiwa akili.
Yeah. Ndio.
Yaani unajua siku hizi ukimtongoza mtu, mtu anakupima kabisa huyu yuko sawa akilini yake.
Kivipi yani hapo?
Hawa watoto hawapendi kutongoza. Unamtongoza ili iweje? Yaani unamtongoza ili iweje?
Wao wanataka nini?
Zungumza unachotaka wewe kwa muda huo basi.
Basi inajitosheleza.
Umtongoze unatafuta nini bwana wewe?
Au ndio ile ambayo tumeipost ile mdada wewe umeomba namba tu, dada anakuambia mpaka mazingira ya kula, si ndo mazingira kama yale?
Mimi uzuri nafanya vitu ambavyo nakutana navyo. Mimi sifanyi comedy za mataifa mengine. Na ndio maana unaona Nanga yuko hapa leo anasifika na kila mtu kwa sababu mimi natengeneza vitu vilivyokuwa ndani ya mitaa, ndani ya jamii zetu. Mimi sitengenezi jamii ya Uholanzi hapa.
Yeah.
Yani mimi vitu unavyoona navitengeneza ni vitu ambavyo watu wanakutana navyo.
Yeah.
Sasa unakutana na mtu saa 10. Bado anakuambia mkakae sehemu ya kula, wewe hujala mchana kutwa au ulifunga wewe?
Jioni. Au unasubiria zano kafuturu.
Kwa hiyo ni kuna namna tu ambavyo hao watoto wameamua kuishi na wameamua maisha yao ya luxury yani.
Yeah. Sasa hawa washikaji ambao kama tunazungumzia kwamba ni wana ambao hawapendi kazi, wanapenda luxury, wanapenda kustarehe starehe, ila pia tunaona kwamba ni generation au ni washikaji ambao unakuta mikononi simu kali nini vitu vikali. Sasa kitu ambacho mimi nakuwa na question hapo kwamba hawa washikaji kama hawapendi pendi kazi, sasa hizi zote hizo wanazitoa wapi hizi mambo zote hizi?
Ndio huo uhuru waliopewa sasa. Si ndio familia zao zimewapa uhuru.
Ndio.
Ndio wao wanaangalia namna nzuri ya kupata hela. Kuna hao wenye akili wataenda huko kwenye maforex, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini. Kuna hao wengine watasema mimi Mungu ameniumba hivi, sina kodi, nikiamua kutoa viungo vyangu, sio namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanaangalia urahisi, mimi nawezaje kupata hela.
Yeah, fresh tu. Ndio.
Na familia zao zina appreciate. Sasa kama unakuta mfano kama Uncle T pale anahudumia familia yake, au msikie anakuambia anahudumia familia yake, awe nani umwanzo kumpangia kama familia inakubali anacholeta Uncle T.
Fresh tu, kiroho safi. Subutu.
Kwa watoto wengine wanajifunza kupitia uncle.
Ndio. Bwana sawa, kitu kingine ambacho mimi natamani nishare na wewe mzee wangu. Hivi sasa katika hawa washikaji ambao tunawaita ni Gen Z, kwamba ni generation ambayo kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba wana creativity, kwamba watu ambao wanagundua gundua vitu vingi, sijui kitu gani, sijui umeona bwana. Kwa upande wako unaiona katika engo hiyo kwamba ni washikaji ambao kweli ni wanagundua gundua mambo, ndio kama hivyo kujiongeza ma forex nini vitu kama hivyo, ni uhalisia au kwamba ni vitu tu ambavyo vinazungumzwa?
Mimi kwenye ugunduzi wa vitu sioni, ila mimi na Ni wasomaji wazuri, ni wanapenda kujifunza, lakini hawaangalii mafunzo ya kujifunza.
Mm. Yeah.
Yaani kwao imekuwa kila kitu ni rahisi kufanya.
Mm.
Ndio maana unakuta hata tabia ambazo tulikuwa tunazikemea zamani this time zimekuwa kawaida, na wewe ukitokea ukayakemea wewe ndio unaonekana wa ajabu.
Yeah. Fresh. Mm. Yeah.
Sasa hivi mabinti wamekuwa wanafanya vitu vingi kuliko bibi zao.
Mabinti hao.
Yaani hawa watoto sasa hivi wamekuwa wanajua vitu vingi kuliko bibi zao.
Yeah.
Hawa vijana sasa hivi wamekuwa wanafanya mambo mengi kuliko hata baba zao.
Mm.
Yaani nafikia stage unamkuta binti anafanya vitu mpaka kuna muda unasema huyu kalelewa na nani?
Question zinakuwa nyingi, yani malezi kayatoa wapi?
Sio, unanielewa?
Yeah.
Na ndio maana hata sasa hivi sakata la ndoa limekuwa la shida.
Kabisa kabisa.
Yaani sasa hivi imefikia stage watoto wa mjini kitu walichokuwa wanakipinga sasa hivi ndo wanakiombea.
Mm.
Yaani mtu yuko lazi aingie site kutafuta mwanamke.
Mm. Mapema.
Yaani anaingia site. Mara kwanza ilikuwa tutaelewana, lakini sasa hivi hamwezi kuelewana. Kwa sababu kadri mnavyozidi kuishi ndio unazidi kuziona tabia mpya.
Mm. Yeah.
Watu wana drama, watu wana drama, watu wana matukio.
Eh. Yani Nanga tu wewe ambaye tunazungumza mzee wangu ni mtu ambaye una experience, yani kwamba kuna vitu vingi ushakutana navyo na washikaji hao majenzia. Eh.
Watu wana matukio kaka, watu wana matukio.
Eh.
Yaani unaweza, yani kwa mfano kuna kitu kimoja, kuna jamaa yetu alifanya mitikasi yake akapata kaela fulani hivi.
Yeah. Mm.
Muona bwana, akaona sasa hapa ngoja hii milioni 8 nimpe mama mtu, mwanamke wake mwenyewe amuita mama mtu, afanye jambo hili, alafu ili mimi nikimbizie huku.
Mm. Eh.
Yule mdada akajispoil.
Huyo mdada huyo.
Milioni 8 akajispoil.
Kalamba yote.
Akajispoil Zanzibar.
Eh. Na mawigi yake mwenyewe.
Wiki zake kadhaa akarudi 100 hana.
Oya.
Na kope tu hivi kama mwizi ndo karudi nalo. Jamaa kabaki analia kaka kafiwa na mama yake.
Mm. Inakuwaje sasa hapo hivi?
Na hata shtuki au mi wala wazi, yeye anachoamini zitakujaga tu.
Eh. Mm.
Yaani kama uliweza kuleta 8 basi kuna mtu ataleta 20.
Zitakujaga kujaga tu. Si ndio?
Yeye anakuambia mimi sijakulia kwenye shida hizo, utafanyaje?
Eh. Hawa Gen Z bwana, mimi naona kwamba kama wewe ulivyosema kwamba ni washikaji ambao kama dini tu zenyewe bwana, maandiko ameamua kuyachafua bwana, kilichobaki bwana ni kuombea.
Hivi ushajiuliza kwa nini miazara sasa hivi inafanyika mikoani zaidi kuliko town? Unamweka nani chini? Yaani mtu ana historia ya Muhammad, kuna mtu ana historia ya Yusufu, kuna mtu ana historia ya Musa, kuna mtu ana historia ya Sulemani.
Eh. Mm. Mm.
Yaani imefikia stage sasa hivi jana kuna mtu nilikuwa nimemuona alikuwa anazungumzia Sulemani kuoa wanawake wengi, akakiuka sio amri gani ya Mungu katika watu akaoa.
Mm.
Nikalipata kabila mpaka la Wahaiti, sijui Wahaiti, Wairaki sijui.
White. Eh.
Wairaki ambao sio wako huko hao.
Wailaki hao hapa hapa Arusha kwa Bwana Sele huyo.
Wametoka kwa Selemani. Mtu anatoa ufafanuzi na ukitulia unasema mbona kama kweli? Ai, au Gen Z sasa hao.
Hao wenyewe. Mm.
Yani washafukua huko, wanakuambia si watoto walizaliwa wawili, hao watoto wakatengeneza Washirazi, Washirazi wameenda wapi? Wakabaki Wayahudi, Wayahudi wengine wakakatana wakaenda Misri, walivyoenda Misri wakapatikana watu watatu ambao ndo Wamasai.
Eh. Hii nini?
Masai kutoka mpaka kwa Daudi kuja Wamasai jamani.
Bwana mzee wangu Nanga bwana, kitu ambacho kinafuata sasa hivi bwana ni ile segment ambayo tunaita Big Yes Big No. Hii ni segment yetu ambayo tunakuwa na question, lakini pia tuna hizi tower hizi. Hizi tower bwana, mzee wangu huyu mshikaji ambaye amefly kukuona huyu, huyu bwana, huyu ni big yes. Umeona bwana, huyu mwanetu huyu wa mbuzi huyu. Huyu bwana ni big no huyu. Umeona bwana, Kwa hiyo kwamba mimi nakukabidhi zote hizi.
Okay.
Alafu kwamba nina maswali ambayo niko nayo hapa. Kwa hiyo kwamba mimi nikikuuliza utaninyoshea tu hapo hivyo, alafu utanipa reason ambayo kwa nini ni big yes, kwa nini ni big no. Si ndio bwana? Tukianza na hii hapa inasema kwamba wife material anatoka kijijini. Wife material anatokea kijijini. Yeah. Tuione hapo ni big yes ni big no.
Hiyo mimi naweza kufanya hiyo.
Big no.
Kwa sababu
Yeah.
kiuhalisia sasa hivi sio miaka hiyo.
Mm.
Yaani kusema wife material anatoka kijijini, japokuwa kuna baadhi ya watu wana imani hizo, lakini sasa hivi vitu vimebadilika sana.
Yeah.
Unaweza ukamtengeneza. Yani unaweza ukaliokota jini ukalivumilia, mwisho wa siku Mungu akakubariki ukamtengeneza mtu mzuri tu kwa ajili ya familia yako.
Likawa malaika, si ndio?
Yani vitu vimebadilika, inategemea tu wewe ukoje na misimamo yako ikoje na unamtengeneza vipi huyo mtu.
Watu maarufu hawajibu DM. Mafamous wetu sasa, watu maarufu wetu sasa.
Wengi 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 sana, wengi wengi wao wanaamini ndio kujibrand, lakini mimi sio muumini wa vitu hivyo.
Wengi tu. Wengi tu.
Mimi nimekutana na baraka nyingi kwa ajili ya kuwajibu watu. Mimi kuna mtu ambaye mpaka leo anafanya anaonekana kwa ukubwa.
Yeah.
Huyo jamaa hapendi nimtaje, hapendi nimzungumzie, lakini kuna muda unashindwa namna ya kuacha kumzungumzia kwa sababu alinicheki siku moja tu, tena sio yeye, mdogo wake ambaye yuko Dar.
Yeah.
Yeye ni mtu wa kusafiri sana. Bro, mambo vipi? Fresh, naitwa fulani, naomba namba zako. Nikamtumia, kanipigia, bwana bro wangu anarudi mwezi fulani, anaomba niandae dina na wewe. Sasa unaelewa jamii yetu ilivyo, hizi mbanga mbanga zilivyo, kwa unaona hawa wale wale wanatuvuruga.
Yeah. Yeah.
Nikawatupa, lakini kuna siku tu nikaona hapana, hem, ngoja niende nimsikilize. Umeona, nikatoka pale, sikutoka peke yangu, nikatoka na tagi langu ili mradi liwalo na liwe.
Si ndio?
Kweli nafika pale nimemkuta kwanza mtu nilivyowaza sivyo, ni kwa sababu mtu aliyekuja kunipokea nikaona oho wale wale, kwa sababu nikaja kunipokea kidali mmoja hii. Kachomekea huyo, kafunga kishikizo mpaka kwenye shingo. Nikamwambia ndugu zangu tumeakanyaga.
Tumeisha.
Mtu tukawaone ma smart boy. Bwana
Buza gang mpo pale.
tunakuja kuingia ndani bwana, kutana na mipira ya ajabu. Gari ambazo unaamini Bongo hakuna mtu anazo uani kwake.
Zimepoa.
Na hapo ni ofisini.
Oh yeah.
Nikaja kukutana nao jamaa yuko yani yuko busy kinoma. Nanga vipi shwari mzima mzima bwana, nimekuita hapa natamani tuzungumze kidogo, nitamani tule lakini muda umeenda. Unapitia changamoto gani kwenye unachokifanya?
Bwana.
Mimi changamoto yangu ni 5 6. Sipendi sauti ya video zako. Sipendi picha ya video zako. Hivi vitu tunafanyaje hivi? Hem, niorozeshe vitu unavyovitaka.
Bwana.
Kama si ala la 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 la. Hivi hapa pap kapiga picha kamtumia mtu, mimi pale naondoka napewa milioni 4. Bwana ishika utafanya chochote kitu, Alhamisi njoo ofisini. Mimi naenda Alhamisi ofisini nakutana na maboksi mara kamera mara nini mara nini mara nini mara nini, napewa milioni 2, fanya usafiri. Huyo mtu simjui, sio ndugu yangu, yani sio mtu wa aina yote.
Bwana. Usafiri wa milioni 2.
Sasa nisingejibu ile DM ningeishije?
Yaani ukiachana na DM, mimi natamani kujua ni hivi ulikuwa katika motion gani unaona mtu anakupa milioni 2, wewe anakupa hivi, anafanya fanya hivi.
Yani unajua sasa umaskini ulivyo. Yani umaskini ulivyo, vile vitu vyote anavyofanya kuna namna unasema huyu ngoja. Kuna sehemu mimi nampata. Huyu kuna kitu atazungumza tu.
Unataka upige tena. Yeah.
Kwa hiyo unakaa stand by kwamba akizungumza tumempiga. Kwa hiyo unakaa na walao kwamba mnasubiri alopoke tu chochote anachoona yeye, alafu sisi tumuonyeshe. Lakini unakuta mtu hana hizo habari.
Hapa hapa.
Mimi amenisaidia vitu vingi, amenikabidhi vifaa vingi, mpaka sasa hivi nafanya filamu zangu kwa ukubwa.
Yeah. Big time.
Mimi na kamera ambayo siwezi kusema kama ningeweza kununua ni Sony FX3 zile, ni zaidi ya milioni 13 bodi yake, lakini jamaa alinunua, sijui unanielewa, na amenipa na lenzi zake, sijui unanielewa, lenzi zaidi ya milioni 9, kitu ambacho mimi nisingetoa hela yangu kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya kujibu DM.
Bwana. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi sidharau DM. Mimi kuna DM nazidharau, zile za kaka nisaidie, zile za kaka nisaidie najibugi chache sana, kwa sababu unamkuta mtu anakwambia kaka nisaidie, unaenda kumwangalia akaunti yake, hadili na sanaa na kusaidia nini?
Yeah.
Sasa unapomsikiliza vizuri, kumbe anataka kuwa maarufu. Sasa mimi nauza umaarufu.
Hapo sasa.
Kwa mimi nakuwa nakutupa. Lakini mimi najibu DM na nawashauri vijana wengi wajibu DM, kwa sababu watu wengi wanaotupenda, wanaotamani kutusaidia hawana namna ya kutupata. Wanaamini ile ndio njia rahisi ya kuzungumza na sisi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tuwe tunajibu DM. Na watu wasiokuwa na followers jamani, ndio matajiri wale.
Ndio. Mtu anataka ajibu DM aone pale followers kibao nini, like za kutosha.
Hey, I say. Mimi nakwambiaje, namba moja mwenyewe akaunti anatumia si haina followers.
Bwana.
Ala, watoto hawezi kuelewa.
Kodi hizo.
Wanapishana na vivubu na vibuda vya haya, waendelee tu, lakini tuokote sie.
Sawa. Hivi kuna kitu umekizungumzia hapo hivi katika engo yako ya kujibu DM na vitu vingine. Nanga bwana ni mtu ambaye anatafsirika kwamba ni mtu ambaye ana support sana vijana wenzake. Yaani ni mshikaji ambaye Mwepesi sana ukiwa na jambo lako nini, yeye kama linaeleweka nini safi safi nini, kwamba vitu vinaenda. Mimi natamani kujua kwamba hiyo yani hiyo motivation, hiyo pressure au yani iko kitu ambacho uko nacho cha kumsupport mwingine ambaye hata kama umjui ufanye nani, yani kwamba unaipata wapi?
Yeah.
Na tukiangalia motion ya sasa hivi, dunia sasa hivi, umezungumza hapa mambo sasa hivi hayaeleweki.
Mimi bwana, mimi muoga wa maisha. Yaani mimi ni muoga wa maisha.
Hii hapa nikupokee hizi hapa hizi. Hizo zote hizi nikupokee itakuwa sawa.
Mimi ni muoga wa maisha sana. Ndio maana napenda kuweka akiba. Yaani mimi napenda kusapoti watu kwa sababu ya akiba. Mimi nimekuwa maisha ambayo tafu, msaada shida. Lakini nimekuwa mazingira yale kutokana na familia tulizokuwa nazo, wana umimi umimi sana, unajua Waluguru.
Yeah.
Yani kuna namna ukiwa nacho tutakusapoti, hauna usapotiwi. Sasa mimi sitamani kuishi vile. Na ndio maana mimi kila mtu ambaye anaamini naweza kumsaidia, mimi nitamsaidia.
Yes.
Nikiona na kusaidia napoteza nguvu zangu na kutupa, naendelea na vitu vingine. Sijui unanielewa. Na yote nafanya kwa sababu mimi naamini siwezi siku zote nikawa nanga.
Yeah. Yeah.
Kuna namna nitaenda, nita drop. Basi kwa wale niliowasaidia, huenda kuna mmoja akanishika mkono, akanirudisha pale, ama nikapata unafuu wa maisha kupitia wale niliowasaidia.
Si ndio?
Ndio maana mimi napenda kutengeneza mitaji, japokuwa sio kusema wote utakaowasaidia watakusaidia, lakini mimi nafanya bila kuchoka kwa sababu naamini hata Mungu anapendezwa na ninachokifanya.
Sahihi. Kabisa kabisa.
Yeah.
Kuna ile engo ambayo wanasema kwamba hawa ambao wanafanya comedy lakini na vitu vingine, ambao wanafanya tasnia za filamu nini na vitu kama hivyo, kwamba kuna ile kwamba nikiwa na huyu vitu vinaenda, nikiwa na huyu vitu vinaenda. Nanga ni mtu ambaye leo tunamuona na huyu, kesho tunamuona na huyu, tunamuona na huyu, tunamuona na huyu. Nanga kwako wewe yukoje mzee wangu?
Ni ku prove wrong tu, wana imani za kishirikina. Na unajua kuna imani za kishirikina tu nazo. Yaani kwa nini ukiwa na huyu ufanye vizuri zaidi, ukiwa na huyu unafanya vibaya vibaya? Kwa sababu gani?
Yeah.
Huyu ukifanya naye vizuri zaidi, tumekuzoea na huyu. Tafuta namna ambaye huyu wamzoee ili waone unafanya naye vizuri.
Yeah.
Sasa wewe ushazoea umetengeneza content 20 na mtu mmoja. Mashabiki wanapenda kapo yenu. Unakuja unatuletea mtu mpya unatengeneza content moja. Ni lazima tutamjaji huyu kwa sababu si kuna mtu tumemzoea tu.
Hivi mzee wangu Nanga, mimi ni ku challenge kidogo. Katika tarehe 22 tukizungumzia mwezi wa pili, umeona bwana, mwaka ni huu 2025, lakini eneo bwana ni Superdome Masaki.
Yeah.
Umeona bwana, hizi detail ambazo nimekupa, nini ambacho kinakuja katika akili yako katika hii tarehe ambayo nimekutajia eneo hiyo?
Hiyo kwa siku ya tuzo hiyo. Hiyo sio siku ya tuzo hiyo.
Ndo nimekuuliza hapa.
Hiyo inawezekana hiyo siku ya tuzo bwana hiyo. Mimi mjinga sana kwenye kumbukumbu. Lakini hiyo nadhani itakuwa siku ya tuzo hiyo, usiku mmoja ambao ulienda kubadilisha maisha yao vijana wengi sana.
Kabisa kabisa.
Vijana wengi walibadilisha maisha yao pale. Na maisha mapya yalianzia pale. Sisi wengine tulibadilisha maisha, lakini system yetu ikawa ndio ile ile.
Yuko pale pale.
Lakini ya
Miongoni mwa vijana ambao wamebadilisha maisha, lakini pia tuseme kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa na headline pale hii siku ambayo nimeitaja ni Nanga.
kabisa.
Umeona bwana, Nanga bwana ni miongoni mwa tunasema kwamba alikuwa ni ule wadhifa ambao umeutaja mara ya kwanza ule kwamba Nanga ndo komedi bora wa upande wa kiume wa mwaka.
Ndio.
Umeona bwana, ulikuwa ni wewe. Sasa kitu ambacho natamani nikujua kutoka kwako bwana, tukisema kwamba Tanzania Comedy Award TCA, kwa upande wako ina maana gani au ina tafsiri gani au lile jukwaa lao bwana pale hivi lina maana gani kwako?
Ndio. Tanzania Comedy Awards ni kwanza ni tuzo ambazo zimekuja mara ya kwanza.
Award, yeah. Yeah.
Hatukuwahi kuwa na tuzo zetu kama comedian. Tanzania Film Board walikuwa wana tuzo zao, lakini wana kategori yao. Yaani wanaangalia comedian wanampata wapi, lakini zile zilikuja totally kwa ajili ya comedian peke yao.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo zilikuja na baraka tele. Kwanza zilikuja wakati ambao watu kuamini, lakini pia zikapewa baraka kubwa na Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Na baraka kubwa ziliongezeka pale nilipochaguliwa kuperform mbele ya rais. Unajua tuzo mimi kwangu siseme ina maana, ila sio kitu ambacho napigana sana nipate.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Dully Sykes ni mfalme wa Bongo Flava, lakini mpaka leo ana tuzo.
Ah, kabisa.
Sikumbuki Mr Blue nani amewahi kumpa tuzo, sijui unanielewa. Salama Jabiri kuna namna ameutoa mziki mpaka pale ulipo, sijui nani amempa tuzo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi tuzo kwangu ni furaha kupata, lakini hata nisingepata haimaanishi eti mimi sio bora.
Yeah.
Mimi ni bora wa muda wote.
Ndio.
Yaani kwa namna yoyote tu huwezi kunifananisha na watoto wako. Yaani mimi ni bora wa muda wote. Kwa hiyo mimi nilipenda kwamba kuja kwa tuzo nilipenda, lakini pia nilipenda thamani ya tuzo kwa sababu hazikuja mikono mitupu, lakini pia nilipenda Mheshimiwa Rais kuomba.
Yes. Yeah.
Unajua ile namna kusema hawa vijana wana jambo lao natamani niwepo. Hilo nao ni jambo lingine.
Kabisa kabisa.
Unanielewa? Kwa Mheshimiwa Rais kuomba nafasi ya yeye kuwepo usiku ule, na alikuwa na matukio mengi mengi. Kwa sababu asubuhi alikuwa na jambo lingine, lakini akasema hapana, hii jioni mimi nitaenda tu kwa namna yoyote.
Yeah.
Aligoma kumtuma mwakilishi na kweli alikuja, tukafanya jambo letu pale, tukapokea tuzo, nikaomba picha na akaniruhusu nikapiga picha.
Tumeiona ile mzee wangu.
Sio, unanielewa bwana? Kwa hiyo kuna namna ambayo ile siku haiwezi ikabadi, yani haiwezi ikapotea tu kirahisi rahisi. Yeah.
Lazima iwepo kwenye mind yani.
Ipo sana Mluguru wa kwanza kupiga picha na rais.
Yaani wajukuu watakoma.
Hatari, picha lake lipo kabisa pale nyumbani kwa mama.
Lishabandikwa kabisa ukutani nini.
Muda sana, ni lazima ujue kwamba katika familia yetu kuna mtu alipiga picha na rais.
Mluguru mmoja wewe.
Na sio picha tu, alipata na tuzo. Na sio tuzo tu, aliondoka na milioni 20. Kwa hiyo kuna namna ambayo lazima uiongelee kwa ukubwa ile siku.
Kabisa. Hivi unadhani ile tuseme kwamba utofauti wako au uniqueness ambayo imekufanya basi au imemfanya Nanga basi kuwa basi ndo mchekeshaji bora wa mwaka ni ipi ambayo tukitofautisha na wachekeshaji wengine?
Ni utofauti.
Utofauti.
Utofauti. Unajua watoto wanafanya vizuri sana. Yaani mimi ukiniambia watoto wanafanya vizuri, wengi wanafanya vizuri. Tex Dula anafanya vizuri.
Yeah.
Leonardo anafanya vizuri. Ndalo anafanya vizuri, Steve Mweusi anafanya vizuri. Lakini ukiangalia kwenye uzuri wao wote wanaofanya wanafanana. Si unanielewa?
Yeah.
Ukimwangalia Ndalo na Steve Mweusi wanaigiza ila wana utaila ndani yake.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Alafu ukimwangalia Tex Dula anacheza serious. Sawa sawa. Lakini ana kama ile nini ile kujitoa ufahamu. Sijui afu yani ninaigiza kupitiliza, yani sijui nisemeje, yani analeta maigizo kwenye maigizo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ukimwangalia mtu kama Leonardo anafanya vizuri sana, lakini anafanya vitu ambavyo ni uchekeshaji.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yani vitu anavyovifanya sio vitu ambavyo vinaweza vikawepo kirahisi namna hiyo. Sijui unanielewa? Yani kuna namna ambayo unaweza ukakaa ukafanya interview na mtu, yani kwenye serious life kufanya interview na mtu huwezi ukafanya kama anavyofanya yeye.
Yeah, yeah.
Sijui unanielewa? Lakini anafanya kwenye engo ya uchekeshaji na maana ni mchekeshaji. Lakini sasa tofauti ya Nanga, mimi vile vyote nilishafanya.
Yeah.
Yani namna ambayo Ndalo anafanya na Steve mimi nilishafanya kipindi wanasoma wao.
Yeah.
Muona namna Leonardo anafanya mimi nimefanya kipindi yeye yuko shule. Namna Dula anafanya na Madirisha nilishafanya kipindi wao wako Dodoma wanapambana.
Yeah.
Sijui unanielewa? Sasa namna gani mimi naweza kuwa tofauti na hawa watoto? Kuwaacha wao wafanye kile wanachokifanya, mimi nije na serious comedy ya maisha halisi.
Yeah. Kabisa.
Kwa mimi ninachodili nacho ni kitu ambacho wewe usipokutana nacho kaka yako kakutana nacho. Usipokutana nacho wewe mzee wako kakutana nacho. Na ndio maana mimi hata ukikutana na mashabiki sio watoto zaidi. Mimi mashabiki zangu ni watu wazima zaidi.
Kweli.
Sijui unanielewa. Mimi nakutana na jamaa mmoja ni bosi wa TRA, alinipigia simu. Nanga, nataka tumsurprise mama yangu. Mama yangu anapenda Simba. We ni Yanga, lakini natamani umpeleke jezi ya Simba. Sawa, mimi sio muumini wa kukataa vitu.
Yeah.
Mimi nikaangalia nina nafasi, nikasema sawa, na wala sikubageni hela. Ila tu mimi nilipenda the way yule mtu alivyonitafuta, sio mtu wa kawaida. Tu kikao chetu tulichokaa sio cha kawaida.
Yeah.
Mtu anaongea unaona kabisa huyu ana nia ya kumsurprise kweli mama yake. Lakini sasa yeye kumbe hakuniambia kama mama yake ni shabiki yangu.
Ah.
Siku hiyo naenda, kulikuwa na kina Christian Bella, wasanii wengi wengi walikuwa wana perform, yani kulikuwa na tafrija kwa sababu jamaa alikuwa anazindua nyumba yake, ni mgorofa hiyo. Alikuwa anazindua nyumba yake. Kwa hiyo mimi nimefika kawaida tu, niko na Wakusmata na Anko Musa. Sipendi kwenda peke yangu kwenye vipengele.
Lazima ka gengeng liwepo.
Sasa tumefika pale, dada zake wakatoka, wote ni watu kichwani wako vizuri. Ni watu ambao wana maisha. Mimi nimekuja pale kwa kurequest, lakini watu wana mipira wamepaki ya ajabu.
Na Sofia ST hapo.
Yule jamaa akaja akanigea ile jezi. Umeona bwana wa Kusmata, nikampa keki aibebe. Sasa nilichokuja kustaajabu, yule mama alikuwa anazungumza hivi. Sasa alivyosema sasa, jamani, Mtoto wa mwisho wa mama fulani anakuja kumletea mwanae zawadi.
Bwana.
Mama akiangalia watoto wake, mbona kashamaliza, huyu mtoto wa mwisho nani?
Mama kaduaa sasa hivi.
Sasa atulia mwange mtoto wa mwisho ndo anaona bwana kibaba kile kinakuja. Mama yule ni mzee. Oya, alivyonyanyuka, alivyokimbia kuja kunikumbatia kwa nguvu. Nijisikia raha baba nijisikia raha.
Nanga kama nanga.
Mama aliongea kwa uchungu kwelikweli. Sasa yule mama akatoa amri pale, kelele hataki, anataka kuzungumza na Nanga. Kwa kwanza Christian Bella azime kelele zake kwanza. Kwa tukakaa, yani tumekaa hivi sasa tukawa tunazungumza.
Asitusumbue.
Wewe umekujaje hapa? Yaani kipindi watu wote walikuwa wanasubiria burudani ya Christian Bella, ikasema mzima, zima huko.
Sitaki kelele mimi.
Wewe umejuaje huku? Wewe kwani wewe si Yanga wewe? Wewe kwani unawafukuza watu kwenye nyumba yako? Sio vizuri. Baba mwenye nyumba hutakiwi kuwa vile. Yaani sasa akawa anazungumza clip ambazo utegemei kama mama kama yule anaweza kuziangalia. Ndo akaniambia ni mwalimu, alikuwa sekretari wa Nyerere, amefanya kazi Ikulu si miaka 60, si miaka mingapi, muda mrefu yuko Ikulu. Sasa mzazi kama yule anaangalia klipu za Nanga, si unanielewa? Wewe unafikiri ataangalia klipu za Navi?
Ngumu.
Ataangalia klipu za Chenjeu? Kwa kuna namna ambayo hawa watoto watadili na wenzao na sisi wengine tudili na watu wengine.
Ndio. Tuende nao hao hao.
Kabisa. Kwa utofauti ndo kitu ambacho kimenifanya niko mpaka leo hapa.
Nice. Na wewe ambapo tumezitazama tuzo zetu za comedy, unafikiri kwamba ndo mara yetu ya kwanza, umeona bwana, unafikiri kwamba kuna mahala pa kurekebisha, na kama kupo basi ni kipi ambacho tunapaswa basi tukirekebishe?
Yeah. Yeah. Kweli, kweli. Na, yani unajua kitu chochote kinachotengeneza njia kina hakiwezi kuwa kimekamilika hivi hivi tu. Lazima watu waje waboreshe. Hapa kuna baadhi ya vipengele havikuwa sawa, na kuna vipengele vimenyimwa, na kuna sehemu panahitaji elimu, kwa sababu unajua tuzo zilivyotoka hata baadhi ya comedian wenyewe wakawa wanazizungumzia vibaya, hususan watu baki.
Yeah.
Mtu kama Kisoli aliongea vitu vingi. Unaelewa, Kisoli alisema hata tuzo nilopewa mimi haelewi kwa nini nimepewa, sijui unanielewa, lakini unawaelewa.
Yeah. Yeah.
Wewe unafanya stand up comedy, mimi sifanyi stand up comedy.
Ndio.
Sijui unanielewa. Mimi nafanya stage play, wewe hufanyi stage play. Mimi nafanya maigizo ya kwenye TV, wewe hufanyi. Kwa ni watu wawili tofauti. Sasa wao kuna jinsi ambavyo wanaelewa, alafu kuna namna ambavyo hawaelewi.
Tofauti.
Mtu anashangaa tuzo ya Joti, sijui unanielewa, kupewa ubora wa namna ile. Sasa unakaa unamuuliza, wewe unaweza kuigiza karakta 5 tofauti?
Hapo sasa mtoto nani Kabisa.
Ina maana huyu ana upekee wa namna yake. Kwa hiyo akipewa kama special, ni kweli ana special huo. Aya, ukija ukimpa legendary unakataa, unasema legendary tumpe Bambo. Bambo ana consistency hiyo kumfikia Joti.
Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Joti toka zamani tunamjua anashtua mpaka leo yuko na Gen Z na bado anaendelea kunyosha.
Watoto bomba Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuna namna tu ambayo wanatakiwa elimu itoke, comedian waelewe nafasi zao. Sio, unanielewa?
Yeah.
Yaani hatuwezi tukasema tunaenda tunampa tuzo sio mtu fulani. Kwa nini? Sio, unanielewa?
Yes.
Bwana, hapa itakiwa itoke tuzo ya stand up comedy, imetoka.
Yeah.
Tunataka tumpe tuzo ya muigizaji bora wa kiume kwenye comedy, imetoka. Sasa unavyokuja kusema ni overload, unavyokuja unavyosema nini, unavyosema nini, sasa hivi waelekeze watu kwa kitu ambacho hawajui. Kwao ni uelewa, na vitu vingine ni vya kuongeza tu, kwa sababu kuna watu wanafanya vizuri. Kwa sababu mimi kwenye combination sikuwa na mashaka nayo, lakini wangetuambia wapi.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Ndio, ndio.
Ni kweli Steve na Ndalo wamechukua na wana deserve, kwa sababu ukiangalia content zao zina trend YouTube.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Lakini kuna mtu kapoza na Okamalti. Hao watu ni wanakapo muda mrefu, ndo wamefanya mpaka watu wengine watengeneze hizo kapo zao.
Kabisa.
Sijui unanielewa?
Nakupata mzee wangu.
Kuna Navi na Chenjeu ambao ndo wanafanya vizuri kwenye social media. Kwa hiyo kuna namna ambayo watu tunatakiwa tuelekezane. Bwana, hii duo inaenda hivi na hivi, hii duo inaenda hivi na hivi, jambo hili inaenda hivyo tu. Kwa hiyo ni kuelimishana na kukubaliana na kitu kilichokuwepo.
Yeah. Yeah.
Tukianza kuangalia tuzo katengeneza koi au sio koi, tukatengeneza sijui nani, na haijengi.
Haikogo hiyo.
Haijengi hiyo.
Tufanye kitu kizuri, tufuate zile protocol, mambo atakaa.
Tujenge tu kitu kizuri. Kwa sababu mpaka leo tu hizo mabiti manini bado wanazisemea na zina miaka kibao, lakini bado watu wanaona zina mapungufu fulani hajapewa.
Kabisa.
Unajua changamoto, mashabiki wanatamani yule wanaomuona anafanya vizuri basi apewe kwa muda huo. Sijui unanielewa.
Yeah.
Kitu ambacho inakuwa sio kweli.
Kweli.
Kuna watu wana muda mrefu Huyu amefanya wiki hizi ambayo mchakato wa tuzo unaendelea, yeye ndo ana trend kipindi hiki, wewe unataka tumpe tuzo, sio kweli.
Ametrendi mwezi huu tu, wiki hii tu Kabisa.
Kwa kuna namna tu ambayo watu wanatakiwa waelekezwe, ila mchakato ni mzuri na natamani uendelee. Yeah.
Hivi unadhani sasa ile tuzo ambayo Nanga ameipata sasa ya hii ambayo tunaizungumzia kwamba wewe sasa ndo umepewa, ukijitoa wewe unafikiri nani mwingine ambaye ana deserve kwamba bwana mimi nakupa wewe hii hapa?
Yeah. Ndio. Ile tuzo inarudi kwa mzee Joti.
Mzee nani huyo? Joti mwenyewe inatosha.
Basi watoto wako hapa pale sijaona. Bado wana vitu vingi vya kufanya. Unajua watoto ukiwaangalia, tusiseme kwa ubaya, ni wana miaka 2 3.
Yes. Yeah.
Sijui unanielewa. Mimi toka 2016 mimi niko nafanya haya mambo. Sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kusema sasa tumpe huyu ndo bora, tumrudishie tu mwenyewe. Joti akae nayo kwanza ili tuendelee kuangalia, kwa sababu kama sasa hivi unazidi kuwaona watoto wanavyokuja.
Baba hii hapa hiyo.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Yaani utasema wako Smart anafanya vizuri, lakini kuna mtu anaitwa Kidege naye anakuja anafanya vizuri. Lakini unaposema Kidege anafanya vizuri, kuna mtoto mwingine anaitwa sijui Baringo anakuja anafanya vizuri. Kwa kadri siku zinavyozidi kuenda watu wanazidi kufanya vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Kuna upepo hivi ulipitaga bwana kwa macomedian bwana, wakawa katika lengo ambao kama ni kusemwa vibaya kwamba comedian bwana wanafatana fatana, comedian bwana sio wana perform katika hizi baa za ovyo ovyo nini vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Hivi kwa upande wako ile ilikuwa ina tafsiri ipi?
Ukiwa unafanya kitu kizuri lazima uzungumziwe kwa namna yoyote ile. Ukiona uzungumziwi basi hauna faida yoyote. Lakini ukiwa unafanya kitu kizuri lazima uzungumziwe. Watu wanashindwa kuelewa. Kuna comedy club, sijui unanielewa.
Yeah.
Alafu kuna hizo special, alafu kuna hayo majukwaa mengine. Comedy club ni lazima zifanyike maeneo yale ambako watu wanaenda kujaribu matilio yao, isipokuwa uelewa tunatofautiana.
Yeah.
Ulaya hawarekodi, ila sasa huku sisi tunaenda kuomba nafasi kwa walevi kwamba wao ni wanalewaga kila siku, wamezoea kuona kanga moja, wamezoea kuona nini tu akapepeta.
Yeah.
Leo mnakuja kutuletea wachekeshaji, haya wachekesheni, yeye anakunywa zake bia, kafurahi, katoa simu yake te anaweka WhatsApp.
Kwisha.
Kwa hiyo wewe kesho ukija kurudia lile tilio unaonekana hauna content, unarudia material.
Yeah.
Kumbe ni kwamba pale ulienda kujaribu.
Yeah.
Watu hawafuatilii comedy, lakini ukimwangalia mtu kama Mr Bean anarudia material yake kwenye show anazozifanya. Ukimwangalia mtu kama Kevin Hart, tena yule ndo noma. Yule kila tilio anarudia hivi, yani anaweza akafanya New York hilo hilo, akaenda sijui wapi huko akafanya hilo hilo, akaenda sijui Miami akafanya hilo hilo, anarudia kweli kweli kwenye vitu vyake.
Yeah.
Lakini watu hawafuatilii, ila watu wanamwangalia Kipotosha amefanya nini, watu wanamwangalia Leonardo amefanya nini, sijui unanielewa.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana ukija kwenye stand up comedy wako wengi, ila wanaofanya vizuri ni wachache, sijui unanielewa. Ukija kwenye comedian wako wengi, ila wanaofanya vizuri wachache.
Yeah, yeah. Chache, yeah.
Shida inakuwa ni hiyo, yani watu wanaogopa material yao.
Oh.
Kabisa.
Bwana mzee wangu Nanga bwana, wewe ambao tunamalizia malizia bwana, kwa yule mshikaji ambaye anatamani basi kufanya au kuingia katika kari ambayo wewe upo, yani kama tuzungumzie katika engo yapo, chochote ambacho tunaweza tukaongea naye.
Yeah. Kwanza asiwe na tamaa.
Ndio.
Hiyo biashara ya kutamani kuingia kwenye comedy, kama wewe sio comedian usitamani. Uza duka. Mimi nawashauri kwa wale watu ambao wanaamini wana vipaji. Fanya. Yaani fanya. Msaada sio lazima na huruma sio malezi.
Yeah.
Fanya. Yaani wewe muonyeshe mtu kwamba mimi ukiangalia napenda kujizungumzia mimi kwa sababu najua unaweza ukawazungumzia watu kwa uzuri ila wao wakanoti kwa ubaya.
Yeah.
Sijui unanielewa. Mimi nilikuwa sisemi kwa vibaya, lakini mimi nilikuwa nafanya klipu za simu kabla hawa watoto wanakufanya. Mimi nilikuwa naongea na simu mwenyewe. Kwa nini nilikuwa naongea na simu mwenyewe? Nilikuwa sina nauli ya kuwafuata watu naowataka kuigiza nao.
Oh.
Na sometimes unaweza ukawa na nauli lakini mtu akakupa vipengele vyake. Sasa ili wewe usinikwamishe content yangu, sina kuhitaji wewe. Mimi nacheza, mimi ndio mimi na wewe ndio mimi, naongea kwenye simu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa natengeneza yale matukio yangu kwenye simu, namzungumzia mwanamke, naongea naye kwenye simu, dakika yangu moja nimemaliza na post. Ndio zile ambazo vijana sasa hivi wanafanya na mpaka watu wazima wanafanya.
Yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kama unaweza wewe unashindwa kumwambia mimi mpaka mama kanishuti.
Kabisa.
Unampa simu tu, mama msimama hivi. Hapo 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 sogea mbele. Maliza de Insta, TikTok.
Facebook unasubiri wadhamini.
Oh.
Jambo limefanya vizuri, mama kuna kingine shika hivi. Kesho na kesho kutwa kuna watu watasema mbona anafanya vizuri bwana, kuna idea hii tufanye, tayari unaongeza watu wengine.
Yeah. Yeah.
Changamoto ya vijana wanapenda matokeo ya haraka, hiyo ndio mbaya. Yaani kwamba umetengeneza content leo, umeposti tayari unataka kupata views milioni. We nani? Umekuwa Ronaldo?
Milioni chapu tuzisome.
Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo lazima kila kitu kiwe na mwendelezo wake na kila kitu lazima kiwe na subira.
Kabisa.
Haiwezekani uzaliwe, utambae, ukimbie bosi, haiwezekani. Lazima kuna michakato ipite hapa, uteseke, upambane ndo uje kuwa mtu.
Hiyo ngumu.
Kwa hiyo watu wasiogope, wanaotamani kufanya sanaa. Sanaa ni, tunasema sanaa ni vazi la heshima, sio kwamba kila mtu litampendeza.
Yeah.
Ni wachache tu watavaa na litawapendeza.
Ndio.
Kwa hiyo njoeni tufanye, nafasi bado zipo, hela zipo. Wewe jiulize kwa watoto wa comedy walivyo, watu wanaoigiza walivyo, lakini kila mtu ana maisha yake na anasema mimi nafanya sanaa ili niishi. Ina maana nafasi ipo.
Yeah.
Na ina maana ukija na kitu chako unique, yani wanachoshindwa kuelewa, waangalie tofauti. Kwamba wale wanafanya hivi, mimi nikija hivi nitafikia sehemu fulani. Wafanye utofauti, watafanikiwa, na watu wanapenda utofauti.
Project mpya au kama kuna mizigo mipya ndio time pia ya kubonga na washindi zetu hapa.
Mimi wananilalamikia sana kwenye YouTube yangu kwamba nawatengenezea vitu ambavyo havina quality kubwa. Na kweli mimi vitu vyangu vingi nilikuwa nashutia na simu, pamoja na nina vifaa, nilishindwa kutumia vifaa vyangu kwa sababu napenda muendelezo mzuri. Yaani leo nawatengenezea filamu nzuri, inachelewa kueditiwa na shuti na simu tena. Sijui unanielewa. Kwa mimi waga sipendi, nilikuwa najaribu kutengeneza timu, namshukuru Mungu tayari tuna timu nzuri ambayo tunaenda kuleta utofauti.
Nice.
Leo tunazungumza hapa tarehe 1 mwezi wa 10, inawezekana tukawa ni siku ya kumbukumbu kwamba ujamaa alisema kipindi hicho.
Yeah. Kabisa.
Sasa tuko ma Netflix huko sasa unasema nilikaa nayo jamaa na alisema tunaweza kuleta utofauti. Kweli sitamani kufanya kama wanavyofanya hawa watoto.
Inshallah.
Watoto wanafanya vizuri. YouTube sasa hivi kuna mtu kama Baba Asma, wakina Manyanya wanafanya vizuri, nani kina Klamu, kina Chado, hawa wadogo zetu wanafanya vizuri.
Yeah.
Sitamani kufanya vile, mimi natamani kufanya vitu vizuri zaidi.
Kabisa.
Nimetengeneza filamu inaitwa Mtarajiwa, na shindwa kuiposti kwa sababu ya changamoto hizi za uchaguzi. Unajua jinsi ilivyo ni ya uchaguzi.
Yeah.
Lakini sasa unajua sasa hivi kila mtu ana mawazo yake na akili yake.
Kabisa.
Sasa inawezekana uwekezaji mkubwa niliofanya mle ukapotea kipumbavu tu kwa sababu ya hizi mambo yanayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo nimefanya filamu inaitwa Mtarajiwa, tutasubiria tu mambo yakae sawa, tutaipandisha, lakini kipindi tunaipandisha tayari kuna vitu vingine tunafanya na kuna series ambayo tunaifanya. Kwa hiyo muda wote saa yote wawe watu karibu na Nanga Comedy, vitu vizuri vinakuja.
Yeah. Kabisa kabisa. Bwana mshikaji wangu ambaye tumekuwa wote mwamwi bwana, mimi niseme kwamba Nanga OG tulikuwa naye na michongo ambayo anatupa bwana, mimi nasema kwamba tu stay tuned, yani kwamba tupoe tusikilizie kwamba time ikifika basi kila kitu kitakaa sawa. Mimi naitwa Alice Ali, niseme kwamba behind the camera bwana alistand Mtumbadi, namzungumzia H, ndo mshikaji ambaye yani kwamba wewe ambavyo mnavyotuona bwana ndo mshikaji ambaye amezingatia kila kitu, lakini pia masuala mazima ya sound bwana anastand yule mtu ambaye always tunamfahamu of course kwamba ni DOD, ndo mshikaji ambaye anakisha kwamba sauti ya Mshua lakini pia sauti ya Nanga OG imesikika kiroho safi. Tuseme kwamba next time.